For the public consumption. Gentleman is here.
Kwa nchini Marekani kuna jamaa wanaitwa IRS. Naweza kusema hawa ni kama TRA wa nchini Marekani, yani mamlaka ya ukusanyaji wa mapato kwa Marekani, IRS, Internal Revenue Service. Sasa taarifa ambazo zimekuwa reported na TMZ ni kuwa rapper Tekashi 69 bado anazidi kuzongwa na maswaibu, yani legal battles, na swala hili jipya limeweza kuchukua nafasi kumhusisha rapper huyo ambaye imeripotiwa IRS kupitia msaada wa maafisa usalama wa Palm Beach huko nchini Marekani, Florida, walijumuika kwa pamoja na mmoja mjengo wa kifahari wa rapper huyo na kisha kufanya ukaguzi, lakini kuondoka na baadhi ya mali zake ikiwemo magari ya kifahari ya rapper huyo, yani wameweza kuseize, wameyafungia na kuyabeba. Sasa hakuja na taarifa rasmi nini ambacho kimeweza kuchukua nafasi mpaka tukio hili kuweza kufanyika. Na katika wakati huo, yani watu wa IRS pamoja na maafisa usalama ambao walitia timu kwenye mjengo wa Tekashi kuwa nyumbani hapo, na hii ni kutokana kwamba ni hivi majuzi tu huko Dominican alikamatwa kutokana na kesi zingine ambazo zinamwandama na bado hajarejea nchini Marekani. So katika taarifa ambayo TMZ wameiachia wamesema kuwa IRS wakishirikiana na maafisa usalama walionekana kuzungumza na baadhi ya watu ambao walikuwa katika mjengo husika, lakini kuondoka na vitu mbalimbali ikiwemo magari ambayo yana majina ya Tekashi pamoja na chapa mbalimbali ambazo yanaonyesha kabisa ni umiliki wa rapa huyo. Licha ya kutokutolewa sababu maalum ni kwa nini jambo hili limeweza kuchukua nafasi, lakini tu TMZ wao wenyewe wamesema kuwa huenda rapa huyu kama IRS ukiona wameweza kuchukua hatua hizi mpaka kuwatumia maaskari kwa ajili ya kuchukua mali za star huyu, basi huenda akawa anaandamwa na ukwepaji wa ulipaji kodi wa muda mrefu sana. Ni huenda ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho anadaiwa upande wa kodi na hakuwa kiplay part yake upande wa malipo, and that's why hatua hizi za kisheria zimeweza kuchukua nafasi. So kama kutakuwa kuna taarifa zingine ambazo zinahusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea siku ya jana, nitakusogezea hapa, lakini hizi ni taarifa za mwanzo kumuhusu Tekashi. Unakipicha kusema hii hapa ni SnS Management.